Nimesema ufanye kazi vizuri. Habari ya kwako Luigi. Mimi nikikwambia habari yangu itakusaidia kitu gani? Unakaa nyumbani bila kutoa taarifa, alafu unasema kwamba ni Luigi ndiyo ambaye amekusababisha wewe ukakaa nyumbani. Ulikuja hapa kufanya kazi, fanya kazi iliyokuleta hapa. Uache habari za kuzunguka zunguka na kutaka kupata huruma ya watu. Wewe ni msichana mkubwa sana, eh? Kama unaitaka hii kazi vizuri, itakubidi ujitume.
Luigi, hakuna amani yoyote ambayo unanipatia. Kila mtu hapa ofisini ananicheka, na hii yote ni kwa sababu ya mambo ambayo ulionifanyia Luigi. Luigi, nimedharaulika kwa sababu yako, na hii yote ni mapenzi yangu kwako, lakini sijui ni kwa sababu gani haulioni hili. Ni nani atakuja kukuonyesha kwamba si anakupenda tena kwa dhati? Ni mwanamke gani huyo atakupa upendo zaidi ya huu ambao mimi ninaokupatia? Kwa nini uelewi Luigi?
Sasa nisikilize kwa makini, wewe sio mwanamke ambaye mimi nitataka kuwa naye. You are not a man. Hata nikiota ndoto, wewe sio mwanamke ambaye unaweza kuishi na mimi katika nyumba moja. Unajua ni kwa sababu gani? Wewe sio chaguo langu. Yuko ambaye ni chaguo langu, ananifaa na anaweza kuwa na faida kubwa sana kwangu, lakini sio wewe. Ningekushauri kitu kimoja, ufanye kazi iliyokuleta. Nimelishawaambia mapema kabisa, ningekuwa na kuhitaji nisingekuwa na kulipa.
Kwa hiyo Luigi, unamaanisha kwamba ulikuwa unanichukua mimi kama mwanamke ambaye nisiyekuwa na akili timamu? Ulikuwa unanichukulia kama mwanamke ambaye asiyejitambua. Kwa hiyo ulikuwa unaninunua. Luigi, haufanyi haki. Nitazame macho yangu jamani. Mimi nakupenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Nitakutunza Luigi. Nina tofauti gani na hao wanawake wengine? Hebu niangalie ninavyofanya kazi kwa bidii.
Ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya wewe? Ni kazi ipi ambayo mimi siioni? Ni ule uchafu ambao unaniletea mimi unaita kazi? Unaelewa maana ya kazi wewe? Mwanamke, fanya kazi ambayo imekuleta hapa. Habari za mapenzi achana nazo. Nimeshakuambia wewe, hata katika ndoto yangu huwezi kuwa mwanamke ambaye mimi nitaishi naye nyumba moja. Ni kitu gani usichokielewa? Unanipenda mimi, unapenda pesa yangu, eh? Unanifanya mimi kama mtoto mdogo kwamba sielewi kwamba unapenda pesa yangu.
Jamani, mtu anapigwa cha sinagogi. He, mtu anaachwa jamani. Haina maana amemparamia Luigi. Mtu anapewa makavu, yaani anaonyeshwa rangi saba za dunia na bado tu yuko anaomba msaada. He, jamani, mwanamke kujizalilisha, mwanamke kujishushia heshima, yaani anajifanya amekuwa kama mborimbocho. Ina maana au kimeoza nini? Mbona anaking'ang'aniza namna hiyo kwa huyo Luigi? Hawezi kupata mwanaume mwingine mpaka mwanaume anamdharau kiasi hiki.
Na wewe acha kutoa macho, fanya kazi iliyokuleta hapa. Sitaki ujinga ujinga katika hii kampuni. Kampuni ni ya kwangu mimi, nimetoka jasho jingi sana kwa ajili ya hii kampuni, na walipa nyinyi punda, mmekaa ni kutembea ni kula na waekea na chakula mnakula, alafu mnasahau kufanya kazi. Fanya kazi iliyokuleta, mambo mengine hayakuhusu, wachana nayo. Maanake unatoa macho kama vile mtu ambaye alibanwa na mlango, unaangalia kitu gani?
Hapana bosi, mimi niko hapa nafanya kazi jamani. Nilikuwa tu kuna kitu nilikuwa nafikiria katika kuandika hapa. Unajua sasa hivi umetuambia kwamba tufanye kazi yako kwa usahihi, na niko hapa napambana jamani bosi. Sio kwamba nilikuwa eti nasikiliza. Hakuna chochote nilichosikia. Masikio yangu ni kama yamezibwa, ni kama yana milango jamani. Tafadhali bosi, nisamee sana kama hata kwa dakika moja sikio langu umeliona likipepesuka. Sio mimi, ni mawazo.
Napata mashaka sana kama watu niliowaajiri ni watu sahihi katika kampuni yangu, kwa sababu naona watu niliowaajiri hawapo hapa kwa sababu ya kazi. Yaani unanidanganya, you are lying to me, wakati naona kabisa namna ambavyo ulikuwa umenyanyua sikio kuweza kusikiliza kile kinachoendelea. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, hapa katika hii kampuni mimi ndo mkurugenzi mkuu na ndo mwenye msemo wa mwisho kwa hii kampuni. Sasa angalieni sana, kuweni makini sana na vitu mnavyovipanda.
Ni kweli baba bosi, wewe ni mkurugenzi, tena mkurugenzi ambaye unatulipa pesa yetu kwa wakati. Tunafanya kazi, tunakuahidi, tunapigana, tutashikamana wote kwa pamoja jamani, kuipeleka hii kampuni mbali. Tutafanya kazi Na tunafanya kazi. Bosi, nisamehe kama kuna hali yoyote ambayo imekuwa ya kukukera. Nisamehe sana. Nimekuwa msichana mjinga jamani. Kumbe sikio lilicheza na mimi wala hata nilikuwa sijui. Bosi, nisamehe sana, nakamilisha tu kazi. Afadhali ameenda. Huyo mume wako kipampasupa. Yaani ana maneno machafu. Hivi umesikia namna alivyokuwa anakuambia? Hivi unamwachaje mwanaume anakuambia maneno kama yale? Mwanasheria tena wa kujitegemea. Ehe, wewe mbona amekwambia maneno na hujaweza kumwambia kwamba hayo maneno unayosema ni maneno mabaya? Umekaa hapo kijingatangata tu hapa. Na hapo umekaa ukimsonga Sia kila wakati. Hivi wewe Mansun, si ufanye kazi yako? Uachana na maisha yangu mimi na Luigi. Najua ya kwamba Luigi ananipenda tena kwa dhati kabisa. Ni swala la muda tu na atanipatia kila kitu ninachokitaka. Niko tayari kuwa mjinga, lakini nipate ninachokitaka. Nikwambie, mimi na wewe ni tofauti. Wewe umempa iko kikabati akakimemesa, akabomoa kikabati. Mimi kikabati changu hakijabomolewa na kitu chochote jamani, wala hakijui. Kwa hiyo nina haki ya kujigombeleza mbele yake. Wewe nakwambia tena, huyu mwanaume atakunyanyasa. Hivi unafikiri kwamba atakupenda? Mwanaume anayempenda mtu kweli anaweza kumjibu maneno anayomjibu? Eh? Yaani amekwambia ufanye kazi jamani, usiseme sijasikia. Hey, ufanye kazi. Umesikia si ya mawigi? Wigi kama katani. Si ya kununulia basi hata human hair. Kwani wewe shida yako ni nini? Mimi ni ndugu yako, ni wa kwenu. Nikipata shida wewe inakuhusu kitu gani? Si uendelee na maisha yako. Maisha ya Sia ni ya kwangu peke yangu jamani, sio wa familia yenu. Mimi sio wa kwenu. Unanionea huruma ya nini? Unajua mimi na mpango gani kwa Luigi? Hebu wachana na mimi, fanya kazi iliyokuleta wewe, pambana na kazi iliyokuleta. Mambo yangu hutoyaweza. Sio wa kwetu, lakini jamani, umepauka, umepauka kwa kukimbilia penzi jamani, umechoka. Kichogo kinazidi kuvutika nyuma jamani, wigi linazidi kunyanyua hicho kichogo eh? Basi hata tuone mafanikio, tukuone umekuja na kagari mwenyewe unatembea ni kama sisi, unatembea mpaka miguu yenyewe imegangamala jamani eh? Tuone mabadiliko ya huyo mupenzi huyo Luigi. Mtu mwenyewe ana nywele zimekatika katika kama kitu gani, sijui ana utapia mlo. Hebu fanya mambo yako bwana, achana na mimi, mambo yangu yatakuumiza kichwa. We mwenyewe ya kwako hayaeleweki, una kazi ya kunifuatilia tu mimi. Mdomoni kwako sikauki, maana yake wewe maisha yako hayakufai, kwa sababu huna chochote cha kusema kuhusiana na maisha yako zaidi ya ya kwangu mimi Sia.
Hivi nyinyi mtaacha lini kugombana jamani? Si muendelee na kazi. We Mansun, kila siku wewe ni kusema tu watu, ni watu kuwepo katika midomo yako. Bosi amekuja ameongea na wewe, lakini hujalisikia hilo. Unataka toke tena wakute hapo mkiwa mnabishana? Mnajua ni nini kitakachotokea? Ndio maana kila wakati tunaonekana tuna akili, kwa sababu ya watu wachache ambao wameajiriwa, ndugu zao wamewaleta hapa.
He? Ashkoloko, hebu nawe nyamaza jamani, Cheusi Mangala. Tuwache watu ambao tunaweza kuongea tukaongea. Wewe unang'ang'ania kwenye kompyuta mpaka unanuka mdomo. Yaani unataka tunuke mdomo ofisi nzima? He? Wengine acha tuchangamshe midomo yetu jamani. Kama we huyawezi, mi nayaweza. Tena hebu niache kabisa. He? Umekuja kumpambania bosi wako. Wa mwenyewe si amekushinda huyo.
Hebu mrudi kazini jamani, mambo yangu yatawaumiza sana kichwa katika hii ofisi. Mnatamani kuwa katika nafasi ambayo mimi niliyopo, lakini hamwezi kuifikia. Wewe Nyampua Mansun, rudi nenda kafanye kazi. Na wewe mwingine Cheusi Mangala, kama wenzako wanavyokuita, nenda kafanye kazi.
Mtajuana wenyewe, mimi nimeongea tu. Yoyote anayesema chochote kuhusiana na mimi aendelee kusema, ili mradi mimi pesa inaingia katika akaunti yangu. Hayo mengine ni makelele tu.
Wacha turudi kazini jamani. Madam bosi ndo kashaongea tena. Mfanano wa bosi. Wasije wakaenda huko wakiwa katika vitanda vyao vya faraha. Akaanza kusema jamani, yule Mansuni ana mdomo. Jamani, mimi sina mdomo. Bosi, nakupenda. Mwa, mwa. Niseme tu hivyo. Nilikuwa nakuonea huruma kama mwanamke mwenzangu. Eh? Na mimi jamani, kimbelembele kitakuja kuniponza.
Wewe ni nani? Unanisimamisha hapa kwa sababu gani? Unajua mimi nilikuwa nakwenda wapi?
Unanisimamisha na kuniuliza maswali ya upuuzi.
Swali gani ambalo mimi nimekuuliza la upuuzi? Nimekuuliza swali la msingi sana. Nimekuuliza unamfahamuje Brian? Kwa sababu sikuelewi. Wewe uko upande wa Brian ama baba yake Brian? Inaelekea unataka kuku na mayai yake.
Na unataka nikujibu nini? Nadhani ungewauliza huyo Brian pamoja na baba yake, wangeweza kukupatia majibu mazuri zaidi kuliko kunisimamisha barabarani na kwanza kuniuliza upuuzi. Kwanza, huna nafasi ya kuniuliza maswali unayoniuliza mimi. Wewe kama nani? Utokea wapi? Nani ambaye amekutuma? Eh? Unafikiri kwamba mimi nakuogopa ama nimekaa kama mtu ambaye ninayeogopa? Tafadhali msichana, hayo maswali unayoniuliza unajua ni sehemu gani ambapo unaweza kupata majibu sahihi na si kwangu.
Kumbe wewe unajifanya kwamba ni jeuri eh? Wewe unajiona kama vile ni mtu ambaye unaweza kumpanda kichwani mtu yoyote ambaye unakutana naye. Sasa ngoja nijitambulishe. Kwa majina naitwa Maria. Ni mchumba halali kabisa wa Brian. Na nimekuja kukuonya, kaa mbali na Brian. Brian alinivisha mimi pete, lakini naona kuna kirusi kimeingia katika nyumba yangu na sitoweza kukuacha uweze kuwa na Brian hata dakika moja. Siwezi kukubaliana na hilo. Umesikia? Babake Brian sijui, lakini kwa Brian hutoboi.
Kutoboa kwenye nini wewe kichwa nanga? Mimi nitoboe kwenye nini? Ni wapi nilipokuambia kwamba nataka kutoboa? Ndio maana nimekuambia muulize Brian, atakupa majibu mazuri. Oh, mchumba halali wa Brian. Wewe ni mchumba halali wa Brian. Mimi ninavyojua Brian huwa anasema hana mchumba, yuko single. Sasa sijui utakuwa umetokea wapi mwenzangu, au ndo wale ambao hamtambuliki eh? Yaani unakuja kunipigia mimi kelele eh? Wakati Brian uko naye angekuwa nakupenda usingekuwa unanipigia mimi kelele hapa.
Bell, nisikilize kwa makini, mvunja ndoa za watu. Yule ni mpenzi wangu wa kitambo. Umenisikia vizuri? Sasa kaa mbali na yeye kama hutaki matatizo ya kutokea. Najua baba yako aliuawa na mama yako wa kambo, hilo nalijua. Sasa angalia na wewe usipotee kama alivyopotea baba yako, manake inaonekana ni kizazi cha laana.
Ikupunguza makasiriko itakusaidia, alafu simuingize babangu katika upumbavu wako. Umenisikia vizuri? Na siogopi kupambana na wewe, hata kama kwa ajili ya maisha yangu. Nimeshachoka kujidai mpole. Sasa utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Huyu kigego kumbe ana jeuri eh? Yaani tena naondoka kabisa akinitikisia sehemu za nyuma. Ajui kwamba mimi ni mwanamke mwenzake. Sitokubali kabisa kuweza kumwachia Brian. Nitapigana kwa ajili ya kilichokuwa changu. Brian atabaki katika mikono yangu. Ni lazima niolewe katika ile familia tajiri. Ni lazima.
Yaani wewe shangigila makamo umekaa hapa kwa kunitishia. Unanitishia kabisa kadada. Unapata wapi nguvu na ujasiri we mwanamke? Eh? Ngoja nikwambie. Unakumbuka nilivyokulamba makofi? Nitakulamba mpaka iko kiwigi kianguke. Kwa taarifa yako, mi sio huyo kimada ambaye mnakaaga naye huko mnapapasana papasana. Mi mwenda wazimu, tena mwenda wazimu kweli kweli. Nishakwambia mimi hakuna kitu chochote nitakachokupa. Najua kwamba mipango yako unayoipanga yote, lakini nimekwambia ninachotaka Davis aweze kutoka hospitali na ikiwezekana kabisa aweze kurejea hapa nyumbani. Sijui utafanya nini, lakini namtaka niweze kumuona hapa. Unajua kabisa kitu nitakachokifanya kwako hakitokuwa kizuri. Tena uache kunitukana, niko katika nyumba yangu. Nimekuzungumza na wewe vizuri kabisa ili tuweze kuelewana, lakini naona huko unakoelekea ni kutokutaka kuelewana na mimi. Video za ngono ulizokuwa nazo ni za kwangu mimi. Ninachotaka ni wewe uweze kunipatia hizo video. Kama ni pesa nitakupatia. Najua ni maskini wewe, huna chochote ambacho unaweza kuwa nacho kwa sasa. Afadhali hata naweza kukupa hiyo milioni 20. Hiyo milioni 20 katafute mtu mwingine wa kumpa, kwa sababu hata kuwa nayo bado huna mkononi. Eh? Unatembea na yule wakili ili aweze kukukabidhi vitu vyote vya baba mdogo. Jamani, baba mdogo alikufa akatuacha na uchungu, lakini ngoja nipigane vita vyake. Kwa taarifa yako, sitaki hata mia yako yoyote. Mimi najua nitapata pesa zangu kihalali. Kadada, ninachotaka ni ndugu zangu waweze kuishi kwa amani. Umesikia wewe Shankupe? Tena nimepunguza siku, naenda katoe pesa kule hospitalini, madaktari wamshughulikie yule kijana, sio dada yake anatembea kutwa kucha. Na ninakwambia tena, utakwenda kuzuia ndoa kati ya Luigi na
Huyu Jasmine. Sijui utaizuiaje, lakini sitaki kuiona ile ndoa. Unawezaje kukataa pesa mtu ambaye una shida mpaka kwenye unyayo? Unawezaje kukataa pesa tena kutoka kwa Prudi? Wacha nikuambie kitu kimoja, hii pesa utakuja kuijutia ambayo mimi nimekupatia ukakataa. Kama unamtaka huyo ndugu yako atakuja hapa nyumbani, lakini tambua atakuja kwenye machela na huna kitu chochote ambacho utaweza kunitishia nacho mimi. Sasa tutapimana nguvu. Wewe si unatumia nguvu zako na mimi nitatumia nguvu zangu kama Prudi. Nitakuonyesha jinsi ambavyo inavyotakiwa kuwa. Nadhani kuna kitu hujakijua vizuri. Umesikia we mwanamke? Umezoea kuua, mikono yako imejaa damu. Unafikiria namna gani utakavyoniua? Sasa kwa taarifa yako, mimi nikiondoka, tambua wewe maisha yako yako katika hatari kubwa sana. Aidha ufanye ninachokuambia, ama sura yako hii ambayo unaiona hii itaishia gerezani. Nakwambia tena, na anayeongea hapa usifikiri ni huyu mchafu kuoga. Utakuja kuelewa baadaye. Shika adabu yako tena, na adabu ikushike na ushindwe kunitishia. Sasa nitakuonyesha Prudi wa kweli ni nani.
Mwanangu, nilichoweza kukifanya ndo hicho. Nitakupa sehemu ya kampuni ya rafiki yangu, na nimeshakutafutia kitengo kabisa kizuri, na hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kusumbua. Sina kazi nzuri zaidi ya kukupatia zaidi ya hiyo, na imani utafanya kila kinachowezekana ili uweze kupata pesa na kuweza kuendeleza maisha yako vizuri. Kampuni hiyo rafiki yangu aliniachia dokumenti zote na alitaka niwape watoto wake, lakini siwezi kufanya hivyo.
Sasa baba, huoni kama itakuwa ni shida hiyo mimi kuweza kumiliki kampuni ya watu? Na je wenyewe wakija wakidai? Baba, mimi nitakuwa nimefanya kazi bure na kuendeleza kampuni ya watu bure bila kuweza kupata chochote. Mimi nadhani ingekuwa ni vyema ukawakabidhi, alafu ukawaambia kwamba tuweze kufanya kazi pamoja. Hiyo ingekuwa ni njia nzuri zaidi. Baba, kumbuka na mimi ni mwanasheria. Hicho unachotaka mimi kuweza kukifanya ni vibaya.
Najitahidi kufanya kazi sana kwa ajili yako Sada, lakini si usiju kama unaona babako kitu ambacho ninachokifanya mwanao. Unategemea ni nani ambaye atakuja kukupigania ukiogopa kumfanyia mtu mabaya ili waweze kupata kile unachokitaka? Katika hii dunia there is no fairness. Unataka uelewe hilo, na mimi I'm trying my level best kuweza kukuweka sehemu nzuri. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kukaa. Umekuwa na huo muhuri wa sheria kwa muda gani? Umewahi kupata sehemu hata ya kugongea mtu muhuri? Lakini utakapokuwa katika ile kampuni utafanya kazi nyingi na utaweza kuendeleza maisha yako. Nimechoka wewe mtoto wa kike kuweza kuniomba pesa kila wakati.
Kwa hiyo dadi, unataka kuniambia kwamba unafanya kazi kwa ajili yangu in illegal way? Sote tunajua hichi unachokifanya kinaweza kikatupelekea sote tukafungwa. Baba, mimi sitaki mikono yangu iwe michafu, hata kama sina kazi. Na kama baba yangu umenichoka, huwezi kunitafutia kitu kingine cha kuweza kufanya. Sawa, mimi nitapambana hivyo hivyo na hali ngumu yangu, nitaisha kulingana na kile ninachokipata, lakini siko tayari kuweza kutaifisha mali za watu zikaja zikanitia gerezani.
You are very stupid. Sada, umeni disappoint. Hawa watoto ni watu wazima. They can fight for themselves. Sio lazima wewe ukaende kuwapigania. Hakuna kitu chochote kitakupeleka gerezani. Nina original document. Nina original document. Na nina uwezo wa kuziweka zile mali zikawa za kwangu. Na nilikuwa niko tayari. Lakini unaonekana ni mpumbavu. Ni vyema ningekuwa na mtoto wa kiume kuliko wewe, mtoto wa kike mwenda wazimu.
Well and good dad, kama hivyo ndivyo unavyoona, lakini mikono yangu mimi haitojawa na dhuluma wala damu kama ya kwako dad.
Toka katika ofisi yangu, toka katika ofisi yangu. Nisikuone hapa. Mwenda wazimu kabisa we mtoto.
Habari? Samahani, nimekuja kumwona Luigi. Sijui nimemkuta?
Luigi yupo, lakini yuko katika mkutano. Wako katika mkutano mkubwa. Labda akimaliza mkutano. Hey, mrembo tena umekuja leo? Unataka nikuonyeshe mke mwenzako umjue? Na wewe naye si uko katika kikundi cha Luigi? Hey, Luigi ana kikundi. Hivi unajua alikuja hapa ofisini alikusanya watu.
Wasichana wake wote akaja kuwaambia kwamba anataka akaoe kama mwanamke. Na wewe leo umekuja kupokea ujumbe. Hizo taarifa za
Luigi, mimi kombo hazinihusu. Nimekuja kumwona Luigi. Sio kazi yako wewe kujua nimekuja hapa kwa sababu gani. Hata angekusanya mamilioni, hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi nimekuja kumwona Luigi, nataka kuzungumza naye. Hayo masuala mengine sio juu yangu. Umesikia msichana? Ningekuwa ni wewe ningefuatilia kazi ambayo imenileta, kwa sababu najua unahitaji hii kazi kuliko hayo maneno unayoyasema. Na sio vizuri vile vile kumsema bosi wako, haipendezi.
Lakini mrembo namba 8, mimi nilikuwa najaribu tu kukuambia. Nikajua kwamba wewe hutopenda kuwa katika ule msarakambo. Kumbe na wewe unapenda kuwa katika ndoa za watu wengi mitara. Kwa sababu nafikiri Luigi atatulia. Najua kwamba naitaka hii kazi. Lakini nilikuwa najaribu kukuokoa. Nisamee. Nisamee kama kuna mahali ambapo nimekosea. Kiukweli yuko mwanamke anaitwa Sia. Ana miguu kama mfupa wa kuku. Huyo ni mwanamke wa Luigi. Yaani anamng'ang'ania huyo Luigi akikuona. Na vile ulivyo na shape umedodoka. Yaani atakavyo kuangalia kwa macho mabaya.
Nashukuru sana, lakini hilo halina umuhimu kwa sasa. Tafadhali, nitakaa pale kwenye benchi nikimsubiri Luigi. Atakapomaliza, utamwambia kwamba niko hapa namsubiri.
Hakuna shida namba 8. Mimi nitakwambia tu pale Luigi atakapomaliza. Si utawaona na wewe wataanza kupita hapa. Kwa hiyo wewe utaenda tu huko kwa Luigi. Lakini tafadhali naomba usiende kumwambia Luigi chochote.
Wala usijali, kwa sababu hiyo sio kazi iliyonileta hapa. Nina mambo ya msingi zaidi kuweza kufanya zaidi ya hilo.
Kwa kweli nimeshindwa kumuua yule kijana. Nimejaribu nikafikiria, unajua kale kasichana kaliko kuja, yani ni kama vile kanajuana na mkubwa wangu. Sio ukakuta ni kama mwanamke kama mkubwa wangu. Kwa sababu kwa namna ambavyo tulivyokesiweka ndani, tulikuwa hata hatuna kesi yoyote ambayo tulioiweka. Kale kamsichana kalivyoniambia kwamba kampigie bosi wangu, nikasema hey, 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 kazi imeisha. Sasa ndio maana nikakuita hapo katika kikao cha dharura. Yule kijana hapaswi kabisa kuweza kummalizia, kwa sababu huyu msichana anaonekana anatufuatilia kwa ukaribu sana.
Sasa itakubidi uweze kunirejeshea pesa yangu, kwa sababu nilikuwa nimeshakulipa kabisa pesa ya kuweza kuifanya kazi niliyoitaka. Kama utashindwa kumuua, basi hiyo kazi itabidi nimpe mtu mwingine. Umesikia afande? Wewe kazi yako ni kufanya yale ambayo mimi nilikuwa nimekutuma, kwa sababu nakulipa kuliko hicho kibarua ambacho kimekuweka hapa. Umeshindwa kufanya kazi yangu. Nitaomba pesa zangu niweze kumpatia mtu mwingine aweze kuifanya kazi.
Sasa na mimi nasema wacha kunitishia, mimi niko katika sheria. Ni kweli ulinipa pesa, kuna mahali popote uliporekodi kwamba ulinipatia pesa? Na utakapomuua yule kijana, unajua shida zote zitakuja kwa upande wa serikali. Mpaka sasa hivi ushaitia serikali katika shida, kwa sababu yule kijana hata kugeuka ageuki. Yuko pale, yani polisi ni kwenda na kwenda kulinda pale katika rindo. Tunarinda mhalifu ambaye tunajua kabisa ukweli ni kwamba hakuna uhalifu wowote alioufanya. Hayo yote uliyafanya wewe. Mhalifu alitakiwa apandishwe kizimbani, mpaka sasa hivi hajapandishwa kizimbani, yuko pale amelala katika ICU. Mama, usifanye mchezo na mimi, usifanye mchezo na mimi hata kidogo.
Kwa hiyo nilifanya makosa kuto kukurekodi, si ndio? Ndivyo unavyoniambia afande. Baada ya kula pesa yangu, wacha nikukumbushe kitu kimoja. Pesa ya Prodi hailiwi. Kama ni uchafu, hata mikono yako ni michafu. Ulimfunga ule msichana, alikuwa na kesi yoyote? Mimi sio polisi, ni mwananchi tu wa kawaida. Sina chochote ninachohusika nacho. Kijana nilimleta hapa, ulichunguza, huna chochote. Kumbuka na wewe mikono yako ni michafu kama ilivyokuwa ya kwangu. Sasa nimekutoa kwa huyu mchungaji, nimekuleta hapa mwanangu, nimekuja kukuombea na mchungaji unamsikia alivyosema. Kwa sasa uko salama. Sasa kesho tunarudi pale nyumbani, waanza kuniambia sijui unataka kujiua, sijui kwa huyo mzee. Huyo mzee wachana naye, sio wa kwako. Umesikia mchungaji alivyosema pale? Bwana ataleta, Bwana atatenda na atakuletea mwanaume ambaye ni sahihi katika maisha yako. Wachana kung'ang'aniana huko. Unang'ang'ania sehemu ambapo upendo, unahangaika. Ni nini shida? Kuna watu wanaokupenda wewe. Mama yako si nipo hapa. Mama, mchungaji anachokiongea ni sahihi, lakini ndani ya moyo wangu ni sio rahisi kama unavyofikiria mama. Natamani kama ingekuwa ni rahisi, lakini sivyo ilivyo. Kiukweli nilimpenda Luigi Ni vigumu mimi kuweza kumwachia akaweza kwenda, itanichukua muda. Sio kwamba eti kwamba najifanyisha mama, lakini ni kitu kinachotokea katika maisha yangu. Nitafanyaje sasa? Najaribu kupigana nacho, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo mama, unataka kuniambia mimi huko nilikotoka, yaani pesa niliyotumia, nimetumia pesa kwa upumbavu. Nimekuleta hapa kanisani uje uombe, tumeomba wote mama, tumebubujika wote, eh? Tumekuombea. Wewe ni mtu gani usiyekuwa na imani? Sasa kama hauna imani, hayo mambo unawezaje kuyaweza kuyavuka? Umekaa unamng'ang'ania huyo Luigi, ni kitu gani ambacho amekupa, eh? Ni kitu gani hicho ambacho amekupa wewe hata huwezi kuweza kumweka mbali huyo Luigi? Uone kama huyo ni pepo. Mwanaume ana wanawake hata 1000 anaweza kuja kukuua mwanangu, lakini mchungaji amesema kwa sasa amekuombea, laana na pepo ya ngono vimekutoka, utapata mwanaume wa kwako. Sijasema hivyo mama yangu, hata mimi pia natamani kuweza kukaa mbali na Luigi, lakini tatizo ni moyo. Moyo ulishapenda mama, hicho ndo kitu ambacho kinakuwa kigumu kwangu, lakini sio kwamba eti nimesema mama ulikuja kufanya nini. Mimi nashukuru japo umeweza kunipigania hata kidogo, lakini mama, kwa kweli hali yangu kama unavyoiona kwa kweli ni ngumu kidogo, bado nina maumivu ndani ya moyo wangu, ni mpaka nipone, itanichukua muda, na kila binadamu ana namna yake ya kupona. Hebu twende nyumbani bwana, tukapike ugali, kwa sababu hayo maneno unayoniambia sijui ni uponyaji gani unaotaka zaidi ya uponyaji wa kimungu. Unataka uponyaji gani tena mwingine? Mimi nadhani nimeshaongea, nimechoka sasa. Hebu twende nyumbani nikapike ugali na kadagaa hapo, nile na matembele, labda akili yangu inaweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu tumekuja mbali kote huko, eti tumekuja kukuombea, na wewe unaanza kusema eti mpaka moyo wangu uponyoke. Huo moyo ulikuwa umepondeka pondeka, mbona dabu hatuzioni kwa nje?